Bwana, hiki ni kipindi cha Gumzo la Kitaa. Leo tunaasisi kipindi hichi katika media yetu ya ECN ili uweze kupata burudani, elimu na maarifa ambayo yatakufanya utanue akili zako ili uweze kuelewa mambo kwa undani zaidi.
Leo hebu tuzungumzie lugha hii ashrafu ya Kiswahili, lugha ambayo imepenyeza sana humu barani Afrika, kutoka kaskazini, mashariki, kusini na magharibi pia, yaani katika pembe zote nne za dunia.
Sasa usikae mbali, kaa mkao wa kula, tukusogezee kipindi hiki kutoka huku tuliko hadi kiganjani mwako. Niite Msanifu Mustazi.
Sasa nikiwa na swali leo, ningetamani pia nikuulize, na sasa nikitaka kukuuliza nitauliza hivi: una yepi kuhusiana na lugha hii yetu ya Kiswahili?
Kwa mfano umetembea sana umechoka, eh? Na umechoka sana, ukitaka kumwambia mtu kuhusiana kwamba labda umechoka, ni jina gani unaweza kulitumia kati ya haya? Kwa mfano umechoka, eh?
Okay.
Utasema umechoka, umechoka hoi, umechoka rovurovu, umechoka tepwa tepwa, ama umechoka hohehahe.
Kidogo nimesikia ni kama ni tanakali za sauti, lakini ni sawa.
Kakangu wewe jaribu Churchill siku moja nakwambia.
Kwa sababu kusema hohehahe, nadhani kwamba maskini ndio ambao wanasemaga ni maskini hohehahe. Na tepwa tepwa nimesikia mahali lakini kidogo sijaelewa.
Umesema kuna kuchoka?
Kuna kuchoka labda hoi, ama rovurovu, ama tepwa tepwa, ama
Ehe, kuna rovu, aha. Bana, ehe.
ama hohehahe. Utachoka vipi kwa hayo matunda?
Unaona kwa hizo lugha ulizosema? Najua hoi ama hohehahe, maana maskini hohehahe.
Unaweza sema umechoka hoi kulingana na maybe ile ama ule mwendo ambao umeweza kutembea. Umechoka hoi, hauna nguvu lakini umechoka hoi kabisa.
Oh. Kwa hivyo I'm wrong yani.
Labda ehe, unaona eh?
Nimenoa.
Hapo umenoa kidogo, lakini usijali, upo kwenye njia.
Sasa.
Kwa majina naitwa Otieno Kevin. Mimi mzaliwa Homa Bay. I'm proud maana penye natoka huwa tunaita the city of endless potential, eh? Yeah, very true. Naitwa kwa hivyo kwa majina full name ni Otieno Kevin of course. Nickname ni Mike. Kwa hivyo preferably I think wewe ndio kuona ni gani utaniita kama Kevo.